Uhuru wa wananchi.
Oye.
Kwa jina naitwa Salomoni Milambo wa pili. Ni mjukuu wa Mtemi Milambo, nikitoa historia ya shujaa Mtemi Milambo aliyotawala Afrika Mashariki na Kati. Mtemi Milambo alianzisha jeshi mwaka 1832, alipounganisha nchi mbili ya Uyowa mwaka 1839, ikaitwa jina Walugaluga. Maana wengine Walugaluga wele maana yake ni waskari, maana hakubagua katika kabila. Wote walikuwa ni waskari na walikuwa wote wanani. Ndio maana Tanzania hatuna ubaguzi wa kabila. Mtemi Milambo aliunganisha mpaka alipofika hatua ya kufariki mwaka 1884, wakati Wajerumani waliunganisha nchi ya Wajerumani wa Afrika na Wajerumani weupe ambapo walikuwa ni wazungu. Mwaka 1884 tarehe 2 Desemba. Mtemi Milambo aliacha uhuru nchi kwa amani katika Afrika Mashariki na Kati. Shujaa kubwa sana katika historia hii kwamba nchi ya Tabora ni nchi yenye amani, upendo na utulivu na uzalendo. Kwa sababu hakuna mtu aliyopenda amani, upendo, utulivu na uzalendo, kutokana kwamba Mtemi Milambo hakupenda kunyanyasaji, na ndio maana alita jina la Warugaruga. Wengine wanasema Warugaruga hata ni jina la mtaani, lakini ni jina la askari. Hatukubagua, hakuweza kuwa na ubaguzi, hakuweza kuwa na vitu tofauti, bali alipenda amani, ndio aliyopigania mpaka kupata uhuru. Mambo yote kupigania nchi za Afrika Mashariki na Kati kutoa vita vya ukoloni ambapo ilikuwa kwa mwaka 1873, soko la watumwa kwa Mao Fatini kutoka China. Kwa hiyo Mtemi Milambo baada ya kumwachia mtoto wake Kibete madaraka, Kibete ndio alimuelekeza hapa Mtemi Baba Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kufanya mambo yote ya mila na desturi na kuteremsha ile bendera kuja Elizabeth Queen Mwingereza mwaka 1960 kabla tujapata uhuru. Kwa hiyo 61 tukawa tumepandisha bendera ya kwetu. Kwa hiyo tunajipongeza kwa sababu Mheshimiwa Rais sasa hivi Samia Suluhu Hassan ni mwanamke na utawala uliopo mkoani ni mwanamke na aliyokuwepo madaraka ni mwanamke. Basi kwa sababu historia hiyo tunasema kwamba ni historia kubwa sana kwa miaka baada ya 60, kwa sababu ukoo huu wa Mtemi Milambo ni ukoo watu wa nabii. Tuna mamlaka makuu ya unabii. Lazima kinachotokea tunakuwa tumeshakiona kwa muda. Msumbiji kukomboa nchi ya Msumbiji, wanajeshi kutoka kule Msumbiji wakaja hapa kusherekea sikukuu ya mashujaa. Tujipongeze mashujaa mwaka baada ya vita vya Amini Tanzania na Uganda. Na ikawa tena ikafanyika hapo katika nani ya mashujaa. Kwa hiyo labda mashujaa haya si kwamba labda ni leo, tunakumbuka hii ni historia kubwa sana. Ni sehemu kubwa katika Tanzania, katika utawala ambapo ulipokuwa. Maana mamlaka yote ni hapa na mambo yote ni hapa. Uhuru tumepatia hapa. Na majeshi makuu ya Tanzania nafikia hapo katika mkoa wa Tabora. Asanteni sana.
Asante sana.